Hello fans, continue subscribing my YouTube channel nifikishe 2000. We nitafika lini mazi? Lakini najua one time one day nitafika hapo. So Chisaka, unajua unaweza ona mtu anatembea ni Chisaka pia ameua watu wengi sana, so maybe haya amewakatakata mashingo. Unaweza uwezi uua mtu kama una imani. Mtu naua kama uko na imani kabisa. Lakini my question is, huyu Chisaka nini mbaya na yeye? Mimi nataka tu mniambie. Ni kama wale watu alikatakata mashingo anawaona akitembea, anawaona kwa macho. Endo uombewe Chisaka. You know, sometimes it's just good to speak the reality because your behaviors is weird. You behave weirdly. You behave weirdly. Haki ya Mungu. Yaani ni kama waya zingine zimekatika kwa kichwa yako. Hauna some you need to be, unafaa ufanyiwe wiring kwa akili yako. Sasa wewe pale Rafa alipigwa risasi, unampeleka hosi alafu unakimbia, ujue anakula aje, unamwacha hapo, wewe unaenda hata kama, alafu unakuja una demand Chisaka, una demand Rafa muone, na wewe ulimwacha hapo, kwani haukuwa hata unaweza ongea na rafiki zako, Some of your friends abaki na yeye hapo, ama dawa ilitembea hapo, maybe dawa ilitembea, hata siwezi jua, lakini kuna saa zingine mnafaa ukuwe serious. Unaona ile siku yule mama alipigwa risasi, yule alikuwa anatibiwa pale, nyinyi mlikuwa na nafasi nzuri sana kuua yule mama, either mungekill one of them, either yule wa white ama mama Sifuna, mungemuua. But I can't blame you so much juu najua hiyo ilikuwa dawa. Sasa I don't want to talk more about it. Number two, Riaga. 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 We ni mbona nashuku kama we ni mmoja wao watu. Si, kama mlikuwa nasikia ile nini vizuri, ile video ile wakati Riaga alikuja pale. Si, before akuje pale Saida, wewe daktari alisema ni Riaga ni moja yao. Alisema hivyo. Mnataka mniambie kama mnasikizanga hizi maneno one after the other. Mimi I don't want to go more deep about it, but nitafanya analysis. Nitafanya uchunguzi alafu nifanye analysis yangu. What I want to speak again is how ulifukuzwa pale kwa nyumba. Mimi niko na swali nataka nikuulize. Niko na swali nataka nikuulize. Unafanya kazi nzuri sana. Siwezi kataa. Na bado nitafanya utafiti nijue zaidi. The thing is what I'm asking myself. Jana ulikuwa pale live ukifukuzwa pale kwa nyumba. Hiyo ni njia ya kutafuta pesa kwa wafuasi wako ama hiyo ni njia gani unatumia? Ulikuwa unatumia njia gani? Hiyo ni njia gani? I need to know that. Ile ni njia ya kutafuta pesa kwa wafuasi wako ama ile ni maneno gani? Ama ile ni maneno tu mlipanga na yule jamaa alikuwa anakaa amekunywa pombe. Yule jamaa alikuwa anakaa mkunywaji wa pombe. Hata venye alikuwa anaongea, venye ana behave. Hata kama shetani alikuwa na mtuma, alikuwa Inamtumia. Is that how people behave? Mimi mwenye anaweza kuwa na nakuona ya mara ya kwanza atasema, "Ah, this people are joking here. This hii wamepanga tu. Wamepanga tu ili apate pesa kutoka kwa fans wake." Lakini kulingana na sisi tumekujua, tunakuwatch. Let me just take it that it was serious. And before nichukue hii kitu ni serious matter. How comes BNB gani? BNB gani? BNB gani? Unaingia na unahesabu utakaa hapa siku ngapi na unakaa bila kulipa. BNB lazima ulipe kwanza ndio uishi. Unalipa yote, kama ni siku 3 unalipa hiyo siku 3 zote. Kama ni one week unalipa hizo one week zote. Lakini hiyo BNB ulienda ni kama mnakuwa unatupima tu bangi. Hiyo ni aibu. Kuna mtoto na unatolewa nje. Lakini unaendelea na kwa gari. We must think about that. I don't take it serious because the way you people behaving yesterday, it seems like it was a plan. Mmepanga tu hapo mtukule akili. Lakini najua wewe ni mtu wa Mungu. If you want something, just say direct. Say, "My fans, hapa nafukuzwa nyumba na nataka usaidizi wenu." Full stop. Zote tunajifanya "Oh, ah, hiyo no, Riaga no. Otherwise, continue doing good job, Riaga. May God bless you.